Kutoka bandari jijini Dar es Salaam, kikosi cha wekundu wa Msimbazi Simba kikiwasili hapa sasa kwa ajili ya kufanya ile safari ya kutoka katika maeneo haya ya bandari kutoka kule visiwani Zanzibar kwenye mchezo wa Ligi Kuu Tanzania Bara, mchezo ambao umechezwa siku ya jana na Simba kuibuka na ushindi wa magoli 2-0 dhidi ya Azam wana Lamba Lamba, magoli ambayo yaliyofungwa na Christian Leonel Ateba, bila kumsahau mwamba kutoka Demokrasia ya Kongo na Fabrice Luamba Ngoma ambaye wameweza kushinda katika mchezo huo ambao Simba wakicheza siku ya jana. Ulikuwa ni mchezo wa aina gani? Ulikuwa ni mchezo mzuri kweli kweli, na Simba walikuwa wamejiimarisha zaidi kuiweka na kujiandaa kwenye mchezo huo. Furaha kubwa kwa mashabiki wa klabu ya Simba ni kufurahi kile ambacho walichokuwa wakikipata kwa namna moja ama nyingine. Ni swala ambalo linalofikirisha kweli kweli. Kila furaha ya mshabiki wa Simba anafurahi na kile ambacho kilichotokea siku ya jana. Wamefurahishwa pakubwa kweli kweli na mashabiki, wachezaji kwa ujumla, mambo yakiendelea kuwa mazuri zaidi. Na kitu ambacho hapa bandari jijini Dar es Salaam watu wameweza kuipongeza klabu ya Simba kwa kile ambacho walichokifanya siku ya jana, na wamefurahishwa na matokeo ambayo walioweza kuyapata siku hiyo ya jana. Kwa hiyo hapa furaha ni kubwa kweli kweli kwa mashabiki wa klabu ya Wekundu wa Msimbazi Simba. Mashabiki wakifurahishwa na kile ambacho walichokifanya wachezaji hao wa Wekundu wa Msimbazi Simba. Kwa hiyo kutoka hapa bandarini mambo yakiwa mazito kweli kweli, na kinachoonekana hapo ni wachezaji wa klabu ya Simba wakiwa tayari sasa kuianza safari, wengine wakiwa wanashuka na kuelekea katika magari binafsi. Na hukumbuki ya kwamba Simba baada ya hii leo kutua hapa jijini Dar es Salaam wataianza safari kutoka hapa Dar es Salaam kuelekea kule kanda ya kati, kwa maana kwamba mkoani Dodoma, kwa walima zabibu hawa ndio wataelekea huko kwa kuianza safari yao kwenye mchezo wa Ligi Kuu Tanzania Bara dhidi ya Dodoma Jiji. Mchezo utapigwa Septemba 29 katika dimba la Jamhuri mkoani Dodoma, na wenyewe wanasema kwamba wako tayari kabisa kwenda kuzifata hizo alama tatu na kwenda kumpelekea pumzi ya moto Dodoma Jiji katika mchezo huo. Kwa hiyo ni swala tu la kusubiri kutoka hapa katika bandari hii jijini Dar es Salaam kwa ajili ya kuweka mambo sawa kabisa. Na kitu pekee ambacho ulichokuwa haukifahamu ni mashabiki wa klabu ya Simba wamefurahishwa kweli kitendo ambacho kimefanywa na wachezaji wao siku ya jana. Wamefurahishwa pakubwa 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 mno kwa ushindi ambao walioweza kuupata siku ya jana. Kwa hiyo kutoka hapa katika bandari hii jijini Dar es Salaam, kikosi cha Wekundu wa Msimbazi Simba, na inavyoonekana wachezaji kila mmoja amepewa muda wa kwenda kuitazama familia, na safari ya kutoka hapa Dar es Salaam itaanza jioni. Baada ya muda huu watapumzika kidogo, na baada ya hapo wataianza safari. Safari itaanza majira saa 11 jioni kuelekea mkoani Dodoma, na baada ya hapo watapumzika, watafanya mazoezi ya mwisho.
na kesho kwa ajili ya mkutano wa waandishi wa habari, kocha na manahodha, na baada ya hapo watalala na kusubiri kufanya mazoezi ya mwisho katika uwanja huo wa Jamhuri mkoani Dodoma, na baada ya hapo sasa ndio watakuwa tayari kwenda kuwapelekea pumzi ya moto Dodoma Jiji kweli kweli. Na kocha mkuu wa kikosi hiko cha Dodoma Jiji Mecky Maxime aliweza kuzungumza mengi kweli kweli kwa kile ambacho kinachoonekana kwa ubora ambao wameuonesha Dodoma Jiji katika michezo kadha wa kadha iliyopita, lakini tu sio kuonesha uwezo, lakini kutokana na performance ya klabu ya Simba sema kwamba wao pia wanajiandaa kwenda kuwapa changamoto kwa namna moja ama nyingine. Kwa hiyo ni swala tu la kusubiri na ni swala ambalo linahitaji uvumilivu kweli kweli. Kwa hiyo tusubiri na tungoje kuona katika dimba hili la mkoani Dodoma Jamhuri mchezo wa Ligi Kuu Tanzania Bara. Simba mpaka hivi sasa imeshaweza kufikisha alama 9 na ikiwa na magoli 9, pointi 9, magoli 9 na mchezo mitatu tangu waweze kucheza, na jana ndo mchezo wa tatu Simba kuweza kufikisha hizo alama. Kwa hiyo ni swala tu la kusubiri kutoka hapa katika maeneo haya ya bandari jijini Dar es Salaam. Mashabiki wakifurahishwa na kile ambacho walichokifanya wachezaji hao wa Wekundu wa Msimbazi Simba. Kwa hiyo kutoka hapa bandarini mambo yakiwa mazito kweli kweli, na kinachoonekana hapo ni wachezaji wa klabu ya Simba wakiwa tayari sasa kuianza safari, wengine wakiwa wanashuka na kuelekea katika magari binafsi. Na hukumbuki ya kwamba Simba baada ya hii leo kutua hapa jijini Dar es Salaam wataianza safari kutoka hapa Dar es Salaam kuelekea kule kanda ya kati, kwa maana kwamba mkoani Dodoma, kwa walima zabibu hawa ndio wataelekea huko kwa kuianza safari yao kwenye mchezo wa Ligi Kuu Tanzania Bara dhidi ya Dodoma Jiji. Mchezo utapigwa Septemba 29 katika dimba la Jamhuri mkoani Dodoma, na wenyewe wanasema kwamba wako tayari kabisa kwenda kuzifata hizo alama tatu na kwenda kumpelekea pumzi ya moto Dodoma Jiji katika mchezo huo. Kwa hiyo ni swala tu la kusubiri kutoka hapa katika bandari hii jijini Dar es Salaam kwa ajili ya kuweka mambo sawa kabisa. Na kitu pekee ambacho ulichokuwa haukifahamu ni mashabiki wa klabu ya Simba wamefurahishwa kweli kitendo ambacho kimefanywa na wachezaji wao siku ya jana. Wamefurahishwa pakubwa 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 mno kwa ushindi ambao walioweza kuupata siku ya jana. Kwa hiyo kutoka hapa katika bandari hii jijini Dar es Salaam, kikosi cha Wekundu wa Msimbazi Simba, na inavyoonekana wachezaji kila mmoja amepewa muda wa kwenda kuitazama familia, na safari ya kutoka hapa Dar es Salaam itaanza jioni. Baada ya muda huu watapumzika kidogo, na baada ya hapo wataianza safari. Safari itaanza majira saa 11 jioni kuelekea mkoani Dodoma, na baada ya hapo watapumzika, watafanya mazoezi ya mwisho na kesho kwa ajili ya mkutano wa waandishi wa habari, kocha na manahodha, na baada ya hapo watalala na kusubiri kufanya mazoezi ya mwisho katika uwanja huo wa Jamhuri mkoani Dodoma, na baada ya hapo sasa ndio watakuwa tayari kwenda kuwapelekea pumzi ya moto Dodoma Jiji kweli kweli. Na kocha mkuu wa kikosi hiko cha Dodoma Jiji Mecky Maxime aliweza kuzungumza mengi kweli kweli kwa kile ambacho kinachoonekana kwa ubora ambao wameuonesha Dodoma Jiji katika michezo kadha wa kadha iliyopita, lakini tu sio kuonesha uwezo, lakini kutokana na performance ya klabu ya Simba sema kwamba wao pia wanajiandaa kwenda kuwapa changamoto kwa namna moja ama nyingine. Kwa hiyo ni swala tu la kusubiri na ni swala ambalo linahitaji uvumilivu kweli kweli. Kwa hiyo tusubiri na tungoje kuona katika dimba hili la mkoani.